Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa kikosi cha Simba Sports Club kinachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la Ligi ya Mabingwa barani Afrika siku ya leo katika nchi ya Morocco katika mji wa Rabat wameweza kufanya mambo makubwa sana, ambapo tuweza kushuhudia kikosi hiko kilikuwa kikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya FAR Rabat inayonolewa na kocha Sven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo ulichezeka majira ya saa 10 kwa saa za Morocco na saa za Kitanzania ni saa 12 jioni katika uwanja wa Center Sport Field. Lakini tumeweza kushuhudia mtanange huo umeweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya bao 2-2. Lakini moja ya vitu ambavyo watu wengi wameweza kuisifu klabu ya soka ya Simba ni kufanya comeback ya kibabe kuchomoa goli 2 wakiwa katika nchi ya Morocco. Ukiangalia FAR Rabat ni timu kubwa nchini Morocco, msimu huu inakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika na Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameweza kudhihirisha wao ni mabingwa barani Afrika baada ya kufanya comeback ya kibabe, ambapo klabu ya soka ya FAR Rabat waweza kupata bao lao la kwanza kupitia kwa Chaban dakika ya 14, dakika 26 kupitia kwa Aba wakapata bao la pili, na mpaka mwamuzi anapuliza kipenga kwenda half time, basi timu ya Simba ilikuwa ikiongozwa bao 2-0. Na katika kipindi cha pili tuliweza kumshuhudia Hassan Dilunga dakika ya 54 aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata bao la kuchomoa la kwanza ili, lakini bao la Sakho, Pape Ousmane Sakho, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba aliyepewa jezi ya Clatous Chama katika dakika 81 aliweza kupokea pasi kutoka kwa mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Jimson Mwinuke na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kusawazisha kwa bao 2-2. Kwa upande mwingine mchezaji Pape Ousmane Sakho, uwezo ambao ameweza kuonyesha siku ya leo, ukiangalia bao lake basi kuna beki na golikipa wa klabu ya soka ya FAR Rabat wamekaa wakijiuliza ni nini haswa kimeweza kutokea kwa mchezaji huyu. Unapoambiwa siku ya leo ameupiga mpira mwingi sana. Ukiangalia beki aliyevaa jezi namba 23 wa FAR Rabat anaitwa Borges ameweza kukaa akitafakari ni nini kimetokea mpaka wanachomolewa bao hilo, bao la pili la Simba Sports Club. Na unamwambiwa siku ya leo baada ya mchezo wa Simba na FAR Rabat kumalizika, tumeweza kumshuhudia aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba na kuisaidia Simba kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Sven Vandenbroeck. Kwa upande wake ameweza kumzungumzia mchezaji Pape Ousmane Sakho ni mchezaji hatari sana na huenda akawa tishio katika bara la hili la Afrika. Sven Vandenbroeck anasema hivi: nimeiona Simba yenye mabadiliko kwenye kikosi, wachezaji wenye umri mdogo na wenye morali ya kupambania timu. Kuna mfungaji wa bao la pili Sakho ni mchezaji bora sana, nadhani atakuwa na mchango mkubwa kwenye timu ya soka ya Simba Sports Club. Ni maneno mazito kutoka kwa aliyewahi kuwa kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck, ambaye kwa sasa ndiye kocha wa kikosi cha timu ya soka ya FAR Rabat. Ameweza kuvutiwa na uwezo mkubwa aliouonyesha Pape Ousmane Sakho baada ya kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la pili. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia kocha wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes Da Rosa baada ya mchezo wa Simba na FAR Rabat kumalizika, yeye ameweza kusema hivi: tunahitaji kuendelea kuimarika na ninaamini kikosi hiki kinaweza kufanya vizuri zaidi. Tunapaswa kuwa wavumilivu, bado tuna mwezi mmoja wa kujiandaa na nina uhakika itakuwa tofauti kabisa baada ya wiki mbili. Ninaamini timu yangu. Ni maneno mazito kutoka kwa kocha Didier Gomes Da Rosa baada ya Simba Sports Club kutoa sare ya bao 2-2 dhidi ya FAR Rabat, moja ya timu kubwa sana kule nchini Morocco, kwa sababu ukiangalia kwa sasa ni miongoni mwa vilabu vitatu ambavyo vitakwenda kushiriki mashindano makubwa ya hapa Afrika, yani klabu bingwa barani Afrika na kombe lile la shirikisho. Kwa upande wa FAR Rabat wanakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia Simba waliweza kusawazisha mabao, kwa hiyo ni klabu bora kwa sasa Simba. Na kwa upande wa kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kukubali kikosi chake na naamini kwamba kitafanya vizuri zaidi ya kikosi ambacho kilikuwa na Chama na Miquissone. Lakini kwa upande mwingine kocha wa FAR Rabat Sven Vandenbroeck kwa upande wake ameweza kumsifia mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Hebu dondosha neno moja lolote ile kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.